Kipaumbele cha elimu chama cha Alliance for Democratic Change tunakwenda nacho kwa wananchi, tukiamini kwamba tutakapokwenda kuiongezea thamani ya elimu ya Mtanzania, sio kwamba Mtanzania huyu wa leo atapata tu elimu, lakini pia anakwenda kuongeza maarifa ili elimu anayoipata ikawe elimu yake bora zaidi. Huu ni mwaka wa 59, tumepata viongozi mbalimbali, ukiacha chama ambacho kinakwenda kumaliza muda wake, lakini tangu vuguvugu la vyama vingi upande wa Zanzibar tumepata viongozi mbalimbali kutoka chama cha CUF, wabunge, wawakilishi ambao walikuwa kwenye majimbo yetu, wote wameshindwa kusaidia swala la elimu. Mpaka leo kila chama kinachosimama kinalia na elimu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba bado hakujapatikana muafaka wa elimu bora kwa Mtanzania. Ndio kwa sababu kila chama kinachosimama kinalia na elimu. Mnaliaje na elimu wakati mlikuwa kwenye dola kwa miaka mingi? Mmeshindwaje kutengeneza mifumo mizuri ya elimu kwa Mtanzania? Leo mnataka mpewe miaka 5. Kama wewe ni diwani unataka upewe miaka 5 kutoka kwenye chama chako. Kama wewe ni mbunge miaka 5 kwenye chama chako, rais mitano kwenye chama chako, utafanya nini miaka 5 ikiwa tangu Tanzania kupata uhuru umeshindwa kufanya chochote? ADC oye! Sasa kumbe basi kipaumbele hiki cha elimu chama cha Alliance for Democratic Change peke yake kupitia ilani hii, ilani bora kabisa, ilani ambayo ndani yake imebeba mabadiliko ya maendeleo ya kielimu na kiuchumi ya Mtanzania, kitakwenda kukuondolea kabisa tatizo la elimu mbovu, tatizo la elimu duni. Kwenye eneo la elimu maboresho ni mengi. Tanzania lazima tufike sehemu tuwe tuna uwezo wa kuzalisha watoto ambao wanatoka vyuoni wakapata nafasi za kufanya kazi ama kujiajiri wenyewe bila kuwa mategemezi. Lakini pia tunakwenda kupeleka kwa wananchi elimu ya kisasa, elimu ya kidigitali. Watoto watasoma kwa vifaa vya kisasa, vifaa vya ziada na vifaa vya kiada mashuleni vitakuwa vya kisasa na ni rafiki, na kila mtoto atasoma kulingana na uwezo na karama yake ambayo Mwenyezi Mungu amempangia, uwezo wa kuwaendeleza watoto kama ambavyo kwenye nchi zingine wanafanya. Tunataka elimu ya Tanzania isiwe tu elimu bora, lakini pia iwe elimu ambayo inachangia uchumi wa taifa hili. Tunatafuta pesa, tunapeleka watoto kusomesha nje ili waweze kupata elimu bora. Kwa nini tusiboreshe miundombinu ya elimu Tanzania ili na sisi tuweze kupokea watoto kutoka nchi zingine kuja kusoma nchini kwetu? Watoto wale wakija nchini kwetu, maanake wanakuja kupata elimu, lakini pia watalipa ada. Tunaongeza na kukuza uchumi wa Tanzania, tunaingiza pato kwa Watanzania. Ni vitu ambavyo vinawezekana, Mtanzania mwenzangu.